Teknolojia itatupeleka mbali sana, teknolojia. Na sisi tunaamini sana katika teknolojia na tunaamini itatupeleka mbali. Sasa leo hii tunapofanya mitihani na pimaji za kitaifa, moja ya jambo ambalo huwa linatusikitisha sana sisi tulioko kule secretariat kule tunaowakilisha nyinyi kule juu, ni pale ambapo tunapoona mwanafunzi kule kwenye shule ya msingi ama sekondari ameshindwa kupata skills, maarifa, study, eti ameshindwa somo. Yaani watu tunajiuliza anashindwaje? Yaani afisa mitihani wangu umekaa na mtoto darasa la kwanza, darasa la pili, la tano, la saba, unasema hajui kusoma na kuandika. Kweli? Afisa mitihani labda mwingine, kwa sababu wewe una hadhi, yani wewe sio tu mwalimu, yani wewe ni mwalimu halafu ni afisa mitihani. Sasa inawezekana afisa mitihani tafsiri yake ni kwamba unafundisha lakini una uwezo wa kutathmini, ukapima, ukasema ah, huyu kumbe tatizo lake liko pale, ukabana pale kwenye tatizo. Kesho tena unatathmini, bado pale unatengeneza pale. Ndio sifa yako afisa mitihani, mwalimu. Sasa inawezekanaje mtu uliyekuwa unamfundisha darasa la kwanza umepima, ukaja la pili ukapima, ukaendelea, akafika hajui kusoma na kuandika? Inawezekanaje? Au kwa sekondari, marafiki zangu maafisa mitihani wangu wa sekondari anafundisha geography form 1, form 2, form 3, form 4, alafu geography anatoka na F. Inawezekana? Afisa mitihani. Unajua sio afisa mitihani wangu. Afisa mitihani ninayekuamini, hivyo vitu kwako ni vidogo sana. Sasa kwa sababu ninyi ni maafisa mitihani, ndio maana tukasema ipo haja ya Baraza la Mitihani la Tanzania kurudi kwenu. Ipo haja ya Baraza la Mitihani la Tanzania sasa kwenda kwa maafisa mitihani wake. Ipo haja kutafakari ninyi maafisa mitihani wetu, maswali mnayotunga mnatungaje? Na hayo mnayoyapima mnapimaje? Kule shuleni mnafanyaje? Pengine tumalize kwanza huku chini shuleni, pakieleweka vizuri, maswali yatungwe vizuri, tathmini ifanyike vizuri, urekebishaji ufanyike vizuri huku chini. Nadhani mtihani wa mwisho wote watakuwa na faulu. Uongo jamani? Nadhani wote watakuwa na faulu. Kwa sababu wakati mwingine haieleweki, yani wanaiwezaje kushindwa? Pengine labda tufundishane tunatungaje mitihani yetu, yani swali zuri linakuwaje?
Naitwa James Kasusura, ni mkurugenzi wa jiji la Mbeya, ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Tunayo mafunzo leo hapa ambayo yameletwa na uongozi wa Baraza la Mitihani la Taifa, na tuna Dr. Msonde, katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani. Lengo kuu la washa hii au semina hii ni wanatafuta ground ya kufanya mafunzo au semina kwa walimu wanaofundisha shule za msingi hasa darasa la pili. Na hapa wanajaribu kuangalia kwamba hawa watu wa darasa la pili tunaweza tukawatahini au tukawajaribu kwa kiwango gani ili kutengeneza mazao mazuri huko mbele, kwa sababu kadiri unavyotengeneza mtoto mzuri akiwa chini, basi la saba utatoa watoto wazuri, form 4 utatoa wazuri zaidi, form 6 na kuendelea mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo lengo hili ni kuwapa mafunzo walimu wetu wakuu, maafisa elimu na walimu wanaofundisha darasa la pili. Tumejaribu kuchukua maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwenye kata hii tunachukua afisa moja, kwenye kata hii afisa moja, walimu wakuu, walimu wote na kadhalika. Jumla tunao maafisa walimu pamoja na walimu wakuu hapa 49 na wageni waalikwa wengine, jumla tunafika karibu 56. Lakini pamoja na mambo mengine tumeshukuru kwamba eneo hili na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani la Taifa amezungumza kwamba Mbeya ni kati ya maeneo au mikoa ambayo inafanya vizuri sana, na mitihani yetu ya mwaka jana tumefanya vizuri kabisa kabisa. Tumetoka tuliko nafasi tuliyokuwa ya chini chini sana, sasa hivi tumekuwa nafasi, tuko kwenye nafasi ya 7 bora kabisa katika hapa nchini.
Kwa majina naitwa Oscar Kapinga, afisa elimu shule ya msingi jiji la Mbeya. Kikweli tumefurahishwa sana na ujio wa katibu mtendaji Baraza la Mitihani kwa ajili ya ufunguzi wa warsha hii ya umahiri wa ufundishaji na upimaji wanafunzi wa darasa la kwanza, darasa la pili, Ni warsha ambayo inalenga kuondoa uwezo mdogo wa wanafunzi wa darasa la pili ambao mara nyingi wamejikuta wanakwenda darasa la tatu mpaka la nne bila kujua kusoma na kuandika. Kwa hiyo katika jiji letu la Mbeya kuna ushiriki wa walimu wakuu, kuna ushiriki wa walimu wanaofundisha wanafunzi wa darasa la pili, lakini kuna ushiriki wa wadhibiti ubora wa elimu, kuna ushiriki pia wa maafisa elimu wengine. Lengo lote kwamba baada ya mafunzo haya kutafanyika pilot study katika eneo letu kuboresha huo mfumo wa jinsi ya kuwapima wale wanafunzi uwezo wao wa kujua kusoma, kuhesabu na kuandika. Ni mafunzo ambayo yamefanyika kwetu kama pilot study, lakini pia yatatuwezeshia sisi pia kama wana Mbeya kuonesha basi umahiri wetu wakati tutakapokuwa tunaenda kwenye kipindi cha majadiliano jinsi ya kuboresha mfumo huu wa upimaji kwa wanafunzi wa darasa la pili wanavyokwenda darasa la tatu.
Mmepewa pongezi juu ya usimamizi wa mitihani katika jiji la Mbeya, halikadhalika mkoa mzima. Nini kipaumbele chenu sasa mbele kuweza kuhakikisha kwamba mnaendeleza zoezi la kusimamia watoto kwenye swala zima la mitihani?
Ya kwanza tunamshukuru Mungu, tunamshukuru katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Dr. Msonde kwa kuona kile, kutupongeza kwa kile kizuri ambacho tumekifanya. Ni kweli kabisa kwamba katika mtihani wa darasa la saba uliofanyika mwezi wa 9 mwaka 2019 tumefanya vizuri. Halmashauri ya Jiji la Mbeya imefanya vizuri, imepanda kufaulu kitaifa kutoka nafasi ya 68 mpaka nafasi ya 24, lakini vile katika mkoa huu umepanda kutoka nafasi ya pili huko shikilia kwa muda mrefu hadi nafasi ya kwanza, na ufaulu umeongezeka kutoka asilimia 82 mpaka asilimia 92, jambo ambalo ni la kujipongeza. Kwa hiyo tunamshukuru dokta kwa kuliona hilo na kutupongeza kwa jinsi tumefanya vizuri, lakini pia malengo yetu kama alivyoongea mkurugenzi kwamba malengo yetu ni kuendelea kufanya vizuri zaidi. Malengo yetu ni kuendelea kurudi. Mkoa wa Mbeya kwa miaka ya nyuma ulikuwa ukifanya vizuri zaidi, lakini sasa hivi uko nafasi ya 7. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya miaka kadhaa mbele mkoa wa Mbeya utarudi kuongeza ufaulu kama ilivyokuwa pale awali.